Namna ya kuongeza ushiriki wa taasisi za wizara yako. Baadhi ya taasisi zimeshindwa kushiriki, hivyo kuwanyima wajasiriamali fursa ya kupata huduma zao kwa pamoja. Pia changamoto nyingine ni namna ya kufanya maonyesho haya yawe kwenye kalenda ya wizara yako ili wawe na kumbukumbu ya tamasha hili. Ndugu mgeni rasmi, wanawake wajasiriamali wanatoa kwako mapendekezo yafuatayo. Tunaiomba serikali inunue bidhaa za wajasiriamali wa ndani wa nchi na watenge siku maalumu ya kuvaa nguo za Kitanzania na kutumia bidhaa za Kitanzania vikiwemo vyakula. Hii itahamasisha watoto wetu kupenda kazi ya ujasiriamali wakiamini kuwa soko hili lipo hapa nchini kwetu.
Dawa ya changamoto ni kuhamasishana sisi wajasiriamali chini ya kundi ile la kina mama kutoka, usisubiri kuamshwa. Toka, simama, acha utegemezi. Hakuna mtu anaweza kufundisha namna ya kutoka. Niliwahi kusoma ilani ya CCM ya mwaka 2005 mpaka 2010, ilikuwa na neno moja kwamba chama hiki kiko tayari kumpa lifti yeyote aliyeko safarini. Yaani aliyeko safarini wako tayari kumpa lifti. Ina maana aliyelala kitandani hawana shida naye. Mheshimiwa mbunge, ni ngumu sana. Utakwendaje kugonga hodi kwa mtu kwamba njoo nikupe lifti? Mtu amelala na mwenzie saa 9 usiku, unagonga hodi aseme we acha, njoo nikupe lifti twende. Utatoka kweli hapo? Na wengine wanafuga mbwa, alafu wengine wanatumia ulinzi mwingine wa kutoka kwenye wataalamu niliowaona kule. Mbona utaganda? Wajasiriamali, nimepita nimezungumza nanyi, tumeshajua namna ya kutengeneza bidhaa. Kutengeneza bidhaa sio hoja, tumeshajua. Sasa tunapaswa twende kwenye ubora na kwenye wingi. Ile mambo ya kusaga karanga yale tumeshajua, na kwamba ile karanga ukiisaga kuweka kwenye mkate ni nzuri kuliko mengine yale ya kupitia kwenye michakato mingine, na mna uhakika na afya yake na lishe yake. Sasa kinachofuata ni wingi na ubora, ili uuze upate pesa nyingi. Huwezi kuwa na kundi la watu watano, mapato yenu kwa mwezi ni shilingi 500,000. Mnachofanya hapo mnagawana umaskini, na sisi sio biashara yetu hiyo. Kwa hiyo tunakoelekea sasa, taasisi yenu ya MOWE, wizara yangu na mifuko ya uwezeshaji, tunapaswa tuwatambue wale walio tayari